ya kutoka huku na uende mpaka Misri, kwa sababu kuna jambo imepangwa ya kuangamiza huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa njia ya kiungu, Joseph na Maria na mtoto wao wakatoka na wakaenda mpaka nchi ya Egypt ili aokoe huyu mwana asiweze kuuawa na Herode. So ndio nilikuwa nasema ya kwamba saa zingine unakuta kuna mambo yanayopangwa kinyume na wewe, lakini uzuri ni ya kwamba Mungu anasikia. Praise the name of the Lord. Na ninaomba huyo Mungu awe Mungu wako. Haruni na Miriam wameketi kikao na wakamjadili Musa na wakapanga vile labda watamgeuzia usukani, wanataka kuleta mashtaka. So wamekaa na wakapanga na wakaamua kwamba huyu mtu ni mtu mbaya, hastahili hata kuwa anatuongoza, hata sisi tunaweza tukashika hii nafasi. Na akawa anapangiwa hiyo njama. Lakini nashukuru sababu hata kama Musa hakusikia, lakini Mungu alisikia. Bwana asifiwe sana. Na Mungu akaingilia kati na akapeana mwelekeo. Na mwisho wa mambo hayo ni ya kwamba Miriam alipigwa na ukoma, kwa sababu ni watu waliketi vibaya, waliketi katika kikao kibaya wakijadili jinsi ya kumchafua Musa. Lakini hawakufanikiwa. Praise the name of the Lord. So jioni ya leo nikitaka nikwambia kwamba tunaye Mungu anayetuwazia mema. Amen. So unapotembea na unapopita na watu labda hata wakikuona mtu anasikia hasira, anasikia ghadhabu, yani anashangaa hata kwa nini unaishi. Ingekuwa ni yeye amepewa uwezo wa pumzi, angekuwa amekuzimia. Yani usionekane katika uso wa nchi. Lakini ainuliwe Mungu kwa sababu sisi tuko mikononi mwake. Praise the name of the Lord. Jioni ya leo ningetaka tukaweze kulishiriki neno la Mungu. Ningetaka tufungue katika kitabu cha Joshua 25, Joshua 25, and then tutasoma mlango wa 25 na mstari wa 15. Bwana asifiwe sana. So tufungue kitabu cha Joshua, nimesema 20, 25, kuna 25 ama 24? 24 and verses number 15. Au nianzie 14. Biblia inasema hivi: basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyoofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. So nimesema ni Joshua chapter 24 and verses number 14 and 15. Mto na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka tuangalie mambo kadhaa jioni hii ya leo. Nataka niongee juu ya making a wise and firm decision. Making a wise and a firm decision. Hali ya kufanya maamuzi yaliyo na hekima, maamuzi yaliyo thabiti. Na niseme hivi ya kwamba nimeandika hivi nikasema ya kwamba the failure to make firm decision is failure to move ahead smoothly. The failure to make firm decision is a failure to move smoothly.
Hali ya kutofanya maamuzi vizuri, maamuzi ya sawasawa, inachangia ukaweza kukwama katika mambo kadhaa, lakini kufanya uamuzi ulio mzuri. So ninaongea kuhusu uamuzi. So uamuzi ni tukio ambalo linalotokea wakati kuna ng'ambo mbili au kuna sehemu mbili, ya kwamba kuna yani kama options, unaweza ukafanya hii au unaweza ukafanya hii, lakini sasa wewe ndiye uko pale katikati au nyinyi ndio mko pale katikati na kuweza kufanya uamuzi. So saa ingine unakuta kwamba ni kama mtu ako kwenye njia panda na sasa ina uamuzi, atafanya lipi? Praise the name of the Lord. Na saa zingine ukifanya uamuzi vibaya, mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba hiyo ni story ilikuwa inaelezewa. Siku moja kulikuwa na fisi. Na fisi akawa amesikia harufu ya nyama mahali, na aliposikia harufu ya nyama akaenda akifuata hiyo harufu, akaenda akifuata hiyo harufu, lakini akafika mahali akakuta njia zimepasuka, moja inaenda hivi na moja inaenda hivi. Lakini sasa akawa anashindwa, sijui aende na hii ama aende na hii. Bwana asifiwe sana. Maana nataka niseme ya kwamba maana ni vizuri saa nyingine usikae katika kuchanganyikiwa katika kufanya maamuzi. Amen. Na ndio niseme ya kwamba tunahitaji Mungu katika maamuzi mengine. Maana huyu fisi waliokuwa naelezea hiyo hadithi inasema ya kwamba sasa fisi alipoona vile kumekaa kaamua, hapana, kile nitafanya miguu miwili itakuwa pande hii na miguu miwili pande hii, kwa sababu sitaki nikose. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua tamaa inasababisha saa nyingine watu wanafanya maamuzi mabaya. So akaenda akipanu, so na kwa sababu njia ilikuwa inaenda ikipanuka, ile gap ikiendelea ikipanuka, hii inaenda hivi na hii inaenda hivi. So aliendelea akipanua miguu, akapanua miguu, akapanua, lakini kwa sababu ya ule uroho akajikuta ameng'ang'ana mpaka amepasuka. Anaambiwa amepasuka nini? Waswahili wamepasuka, watu wa Central wako hapa wanajua, eh? So saa ingine unakuta kwamba ni kama mtu ako kwenye njia panda na sasa ina waamuzi, atafanya lipi? Praise the name of the Lord. Na saa zingine ukifanya uamuzi vibaya, mtu mmoja alikuwa anasema ya kwamba hiyo ni story ilikuwa inaelezewa. Siku moja kulikuwa na fisi. Na fisi akawa amesikia harufu ya nyama mahali, na aliposikia harufu ya nyama akaenda akifuata hiyo harufu, akaenda akifuata hiyo harufu, lakini akafika mahali akakuta njia zimepasuka, moja inaenda hivi na moja inaenda hivi. Lakini sasa akawa anashindwa, sijui aende na hii ama aende na hii. Bwana asifiwe sana. Maana nataka niseme ya kwamba maana ni vizuri saa nyingine usikae katika kuchanganyikiwa katika kufanya maamuzi. Amen. Na ndio niseme ya kwamba tunahitaji Mungu katika maamuzi mengine. Maana huyu fisi waliokuwa naelezea hiyo hadithi inasema ya kwamba sasa fisi alipoona vile kumekaa kaamua, hapana, kile nitafanya miguu miwili itakuwa pande hii na miguu miwili pande hii, kwa sababu sitaki nikose. Amen. Bwana asifiwe sana. Unajua tamaa inasababisha saa nyingine watu wanafanya maamuzi mabaya. So akaenda akipanu, so na kwa sababu njia ilikuwa inaenda ikipanuka, ile gap ikiendelea ikipanuka, hii inaenda hivi na hii inaenda hivi. So aliendelea akipanua miguu, akapanua miguu, akapanua, lakini kwa sababu ya ule uroho akajikuta ameng'ang'ana mpaka amepasuka. Anaambiwa amepasuka nini? Waswahili wamepasuka, watu wa Central wako hapa wanajua, eh? Musamba. Haleluya. Kwa sababu hakuweza kukaa akafanya uamuzi vizuri, ajua kwamba ni njia ipi ambao atafuata. So ninaongea na Mkristo ya kwamba ni vizuri tuwe watu ambao wanafanya maamuzi yaliyo na njia ya kiungu, maamuzi ambayo ni firm. Maana nimesema ya kwamba kuna ubali unaweza ukaenda kwa sababu ya maamuzi mazuri. Na katika ile statement nimefanya, nimesema ya kwamba Watu wengine wamefail katika uwezo wa kwenda mbali kwa sababu walifail kufanya maamuzi. Bwana asifiwe sana. Na jinsi jambo lilivyo na uzito, ndivyo hivyo linahitaji maamuzi ambayo yako na uzito. So kuna mambo utakuta ya kwamba kitambo fanye maamuzi inakuchukua muda. So sio kila jambo ni la kukimbilia. Kuna mambo mepesi ya haraka haraka, lakini ukiona jambo hili ni jambo lizito, kwa mfano jambo kama la kuingia kwenye ndoa, naamini ya kwamba hiyo sio jambo la kukimbilia la haraka haraka. Linahitaji mtu ambaye atakaa na afanye maamuzi, kwa sababu najua kwamba mahali naingia, nitakapoingia tu, labda ile kutoka saa ingine pia kunachukua muda. Ukifika mahali uamue kwamba sana nataka kutoka kwa hili jambo, unakuta ya kwamba linakuchukua muda sana, utafanya mahesabu mengi sana. So saa zingine ukiona mtu labda hata ametoka kwenye ndoa, ujue kwamba sio vile tu ametaka, lakini kuna mambo amejaribu kung'ang'ana nao, ameng'ang'ana nayo mpaka naona dakika ya mwisho anaona hapana, now it has become too much. Praise the name of the Lord. Na ninasema hivi ya kwamba katika maamuzi tumepata mfano wa huyu mpendwa ambaye ni ndugu yetu Joshua. Biblia inasema ya kwamba yeye alipoangalia wenzake na amewaongoza, lakini anaona ya kwamba bado ameshikilia kutumikia miungu ya Waamori. Na alipoona hao watu watamlemea, kuna kitu alifanya, akasema ya kwamba sasa mimi ninafanya uamuzi, hao watu itabidi niachane na wao, kwa sababu ninapoangalia kule mbele nina wasiwasi. Ndipo akaamua mimi nafanya uamuzi wa kiungu, na ana make hiyo statement ambayo ni nzito sana pale katika ule mstari wa 15, na anasema nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni. So kuchagua ni uamuzi. So kuchagua ni uamuzi. So ni ya kwamba amueni hivi leo mtakaye mtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia ng'ambo ya mto. Bwana asifiwe sana. Au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. So hapa kuna maamuzi, na naona ya kwamba hapa kuna ngazi karibu tatu. Kuna miungu ilitumikiwa katika ng'ambo ile ya mto, na kuna miungu ambao ilitumikiwa na yametumikiwa katika ya Waamori ambao mnakaa nchi yao. Lakini pia kuna Mungu ambaye pia naye Joshua anamtumikia. Na nashukuru kwa sababu ya msingi uliokuwa ndani ya Joshua, kwa sababu Mungu alipokuwa anaanzana na Joshua katika chapter 1 na anapewa maagizo, anaambiwa kwamba kuwa mjasiri, neno hili la Bwana lisiondoke kinywani mwako. Amen. So anapoambiwa kwamba isiondoke kinywani mwako, ni ya kwamba kunena kwake awe amejawa na neno. So yeye na kiwango alimjua Mungu, na ndipo anasema kwamba hata kama nyinyi mtamtumikia huyo Mungu wa Amori au mtamtumikia huyo Mungu ambao ako ng'ambo ya mto aliyetumikiwa na baba zenu, lakini mimi nimefanya maamuzi na nimeamua jambo moja, mimi pamoja na nyumba yangu, mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu, mimi na nyumba yangu, tumefanya maamuzi kuanzia leo, yule Mungu tutakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Haleluya. So hii inapeana mwelekeo na kuelewa mawazo ya Joshua, maana katika maamuzi ndio inatupatia picha, mtazamo wako, level yako imefika wapi, ufahamu wako umefika wapi, kuelewa kwako kumefika wapi. Praise the name of the Lord. So niseme ya kwamba maamuzi ni jambo ambalo inakuwa kama msingi wa jambo. Kwa mfano ni kama vile tuko na timu, iwe ni timu ya mpira, iwe ni kama timu yetu ya praise team, ya kwamba kuna mambo wanaketi na kupanga na wanafikia kufanya maamuzi na wanaweka mikakati. Hiyo inakuwa ndio misingi ambao itawaongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nimesema ya kwamba Watu wengi nasema kwa the failure to make firm decision is failure to make a full move. Bwana Yesu asifiwe sana. So pasipokuwa kwamba kuna watu waliketi na wakapitisha na wakaamua tutakaa hivi, saa zingine unakuta kuflow kunakuwa na shida, kwa sababu na inatakiwa kwamba ili wale wameamua na wao wameamua kwamba wakiwa na mioyo thabiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niseme hivi kwamba na hata Mungu hufanya maamuzi. Nilikuwa nikiangalia katika kitabu cha Genesis chapter 18 na nikaona ya kwamba when God saw the homosexuality in Sodom and Gomorrah, he took a decision to eliminate the city forever. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo saa zingine unaamua ya kwamba hii nimeamua, nimejiondoa, yani hii mimi nimefanya maamuzi. Mungu akafanya maamuzi alipoangalia matendo machafu na matendo mabaya ambayo yameleta aibu, yanaumiza moyo wa Mungu kule Sodoma na Gomora. Hiyo homosexuality, mambo ambayo ilikuwa inaendelea ni machafu, wanaume wanashikwa na wanaume wenzao, na hii kitendo ikawa ni kichafu. So Mungu alipoangalia jambo hili, na naamini ya kwamba uzuri wa Mungu hafanyi mambo kwa kushtukia. Ninaamini ya kwamba ilimchukua muda. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu ana value maisha ya mtu. Najua kwamba ilimchukua muda na ilimuumiza sana. Maana nimesema kwamba kuna maamuzi mengine inabidi kwanza uketi kabla hujaamua, unakuwa na muda na kufikiria mara mbili tatu. Kuna decisions zingine ni nzito kuzifanya. So ni vizuri uwe unaweza kuwe ya kwamba hii maamuzi nafanya yana uzito upi? Amen. Maana vile iko na uzito ndio hivyo inastahili ipewe muda mzuri ili ipikwe vizuri. So Mungu akaamua kwamba kuanzia sasa na mimi sitarudi nyuma, I'm going to eliminate these people. Na Mungu akamalizana na wao. Hallelujah. So inafika wakati wa kufanya maamuzi. Amen. Na point ambayo niko na points hapa nimeandika key to decision, funguo ambazo zinatusaidia katika kufanya maamuzi mazuri. Na funguo ya kwanza nimeandika ya kwamba be brave, be brave. Yaani uwe mtu ambaye ni mjasiri. Amen. Hallelujah. Brave, brave ni hivyo, ni ujasiri, eh? Ni mtu ambaye si mwoga, eh? Amina. So it's a brave decision. You need courage to take good decision. Na tukisoma katika kitabu cha First King, Wafalme wa Kwanza na mlango wa pili, kuna maneno Daudi akiwa mfalme na akiwa anamalizia ufalme, akiwa na ufahamu na ujuzi, kuna mambo anaongea na kijana wake Solomon anapomweka katika uongozi. Kuna kitu anataka kupanda kwake. Praise the name of the Lord. Kwa sababu lile jukumu ambao Solomon alikuwa anaingia kwalo na kuongoza hawa watu inahitaji mtu ambaye ni mjasiri, someone who is brave, somebody who is courageous, mtu ambaye anaweza akafanya maamuzi mazuri. Na Bwana anamwambia pale katika mstari wa pili, that is First King chapter 2 and verses number 2, anamwambia kwamba mimi naenda njia ya ulimwengu wote, basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanaume. Bwana asifiwe sana. Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake. Praise the name of the Lord. So hapa David anapoongea na Solomon na anampa ushauri huu. So David is instructing Solomon to be strong, to be courageous katika uongozi wake. So alitaka hiyo kwanza iingie ndani yake, maana alijua kwamba atakutana na upinzani. Na uelewe wakati huo Solomon anapoingia katika uongozi, Ni kama kuponyoka aliponyoka, ijapokuwa alikuwa ametangaziwa yeye ndiye atakuwa kiongozi, lakini tukisoma chapter 1 tunakuta kuna ndugu yake ambaye anaitwa Adonija, na Adonija alikuwa ni mmoja ambaye alitaka kuhijack nafasi hiyo ya Solomon, lakini kwa njia za Mungu na David akajua, akasimama na akatangaza nafasi hiyo itakuwa ya Solomon. So David alijua kama Adonija amekosa nafasi hii, Bwana asifiwe sana, anaweza akawa kikwazo kwa ndugu yake. So ndio maana anamwambia akaweze kuwa courageous. Na naona ya kwamba Suleiman alikuwa courageous, na katika kufanya maamuzi yake ilibidi awe mjasiri sana, maana alipoingia katika uongozi, ukisoma katika hiyo chapter 1 na usome yule mstari wa mwisho kabla hujaingia chapter 2, that is verse 53, that is chapter 1 verse 53, nasema ya kwamba basi mfalme Suleiman akatuma watu wakamteremsha toka madhabahuni. Sasa huyu anateremshwa ni Adonija, akamteremsha kutoka madhabahuni, naye akaja akamuinamia mfalme Suleiman, naye Suleiman akamwambia, enenda nyumbani kwako. Na ukiendelea kusoma utakuta kwamba hata alimuondoa, hakukubali kuendelea na kuishi naye. Mstari huu unasema kwamba so King Solomon summoned Adonijah and they from the altar. He came and bowed respectfully before King Solomon, who dismissed him, saying, go on home. So tunaona kuna maamuzi ambayo iko na huyu mfalme Suleiman, na ameona kumbe kuna watu I need to eliminate ili nikaweze kusonga. Bwana asifiwe sana. So some people like Adonijah, I need to eliminate them. Ninahitaji nikawaondoe. Sistahili kutembea pamoja na wao kwa sababu kuna ubali unataka kwenda, lakini kuna watu ukibebana na wao wanaweza wakakukwamisha, wakakuwekea vikwazo, wakakuwekea kizuizi, wakakuwekea pingamizi na upinzani, wakakulemea katika uongozi. Ndipo ilifika mahali akafanya uamuzi na akaona ya kwamba I need to eliminate this person. Na mimi nasema ya kwamba hata katika maisha yako, sometimes it needs for you to be very selective and be very brave, kwamba kuna watu utafika mahali useme ya kwamba kuna watu nataka niwaondoe katika maisha yangu, kwa sababu wanaweza wakakulemaza, wanaweza wakakukwamisha. Unaweza kukuta kwamba vile labda ulikuwa unafikiria wanakuwazia, unakuta sio hivyo wanakuwazia, wanakuwazia vingine. So saa zingine it needs a brave decision. Maana saa ingine unaweza uangalie labda mahali mmetoka na mtu na mkafika. So ni vizuri saa ingine tunaishi tunasameheana na hivyo tunaendelea, but I'm saying about that wise, brave and godly decision ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana. So kuna maamuzi pengine ili ukaweza kuchukua hatua unahitaji Mungu akuweke na kupatie mwelekeo. So Daudi pamoja na ya kwamba no, Solomon pamoja na ya kwamba Adonija alikuwa ni kakake, lakini akafika mahali na akaona hapana, katika uongozi wangu mimi wewe ninakuweka kando. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasema ya kwamba you need to be brave. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ingine ni ya kwamba it's good to see, to have an eye, jicho la kuona mbele. You see ahead. Amen. Bwana asifiwe sana. You have an eye that you can see ahead. So saa ingine kwa sababu ya kuwa na mtazamo wa kuona mbali au kuona kile ambao kiko mbele, saa ingine inakusaidia katika kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimesema ya kwamba early planning to guard your future. Bwana asifiwe sana. You make a decision, this kind of an early planning to guard your future. Nikawa nikimtazama mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahim ako na kijana wanatembea naye ambaye anaitwa Lutu. Na kuna mahali alimtoa huyu kijana akambeba, kwa sababu naamini ya kwamba alikuwa ni mtoto wa kaka yake, na akaenda naye akatoka kwao na akaenda katika ile nchi Mungu alimwambia aende, na wakaenda na wakakaa, wakafanikiwa, wakawa na mifugo mingi, mpaka Lutu akawa na mifugo yake, Ibrahim naye akawa na mifugo yake, hao Lutu akawa na wafanyikazi wake, naye mtumishi wa Mungu Ibrahim pia akawa na wafanyikazi wake, na hawa watu wakawa katika kwenye malisho. Na ikafika wakati katika malishoni na labda na sehemu za kunywesha maji, kukaanza kutokea mgogoro kati ya Lutu na wafanyikazi wa Lutu na wafanyikazi wa Ibrahimu, kukainuka migogoro mingi. Na shukuru kwa sababu ya hii kesi ikafika kwa Ibrahimu, na Ibrahimu kama mzee akapeana njia ya kupana maamuzi. Bwana asifiwe sana. Ndani yake akaona hili jambo linataka lishughulikiwe na litatuliwe kwa njia ya kihekima. Biblia inasema ya kwamba so Ibrahim akamchukua Lutu na wakakaa na wakaongea, na ikafikia mahali Ibrahim akatokea na maamuzi yake, na ni maamuzi ya busara. Bwana asifiwe sana. A wise decision. Bwana asifiwe sana. Yaani amefanya maamuzi ambayo anahakikisha kwamba ako salama kwenye haya maamuzi, hata wekwa mahali aanze kulaumiwa. Bwana asifiwe sana. Na ninashukuru kwa sababu Ibrahim alimuelewa Mungu kwa undani sana. So alijua ya kwamba mahali popote mimi naweza nikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So akaona ya kwamba sitakuwa na roho ya mashindano, na ndipo anamwambia huyu kijana, anamwambia Lutu, basi tukubaliane hivi, ni ya kwamba sasa nataka tugawane, wewe utaenda upande moja na mimi nitaenda upande huu mwingine. Kwa hivyo ukiamua kwenda kusini, mimi nitaenda kaskazini. Wewe ukiamua kwenda mashariki, mimi nitaenda magharibi. So uamuzi uko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. So kijana naye akapewa maamuzi, na kijana katika mtazamo wake yeye akaona ile sehemu iliyo na bonde inaonekana kwamba iko nzuri na inakaa kupendeza na ikana rutuba, ambao ni huko Sodom na huko Gomora. So yeye akapendekeza aende katika hiyo sehemu, na Ibrahimu akabaki katika hii sehemu ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So nasemaje? Ni ya kwamba Ibrahimu kuna mambo kwa mtazamo wake akaona kule mbele. Unajua mtu mmoja alisema ya kwamba mzee akiwa ameketi chini na kijana amepanda juu ya mti, mzee anaweza wa kuona mbali kuliko vile yule kijana anaona. Na naona ya kwamba hiyo ndio kitu Ibrahimu alifanya, ya kwamba kuna mahali aliona na akaanza kuona mbali na akaanza kuona mbele, na akaona ya kwamba kama tutaendelea hivi, heshima yangu na huyu kijana, hii heshima inaweza ikaondoka. Bwana asifiwe sana. Maana unajua heshima pia kama mzee ni ya muhimu sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So una value heshima. Unaona ya kwamba kwa sababu ya kuvalue heshima yangu, maana naona vile tunaendelea, itafika wakati labda ng'ombe zangu, mifugo yangu itaingia kwa mifugo ya huyu, na wale vijana wa huyu labda waamue kukatakata hizi ng'ombe, sasa itaanza kuwa ni kesi. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu watu wakianza kubishana hivyo, ujua kwamba vikwazo vitaanza kuinuka na shetani naye anapata nafasi pale. So ndipo Ibrahimu anakuja na wazo. So maamuzi ni yako. Ukitaka kwenda pande ya juu, mimi nitaenda pande ya chini. Ukienda pande ya chini, mimi nitaenda pande ya juu. So amua. Na kijana akaamua. Praise the name of the Lord. Na nashukuru kwa sababu waamuzi wa Ibrahim kukubali kukaa katika hiyo sehemu ambao kijana hakukubali ulikuwa ni uamuzi mzuri. Ni uamuzi ambao ulikuwa ni wa busara. Ni uamuzi ambao ulikuwa una Mungu ndani. Maana mwisho wa mambo yote ni ya kwamba hata ule kijana kule alienda, ilifika wakati kukawaka moto, hakukaliki tena, na ikabidi aondolewe huko. Ibrahimu akafanya juu chini, akisha kwamba ametoa huyu kijana kule na amlete mahali ambapo pako salama. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ninaongea juu ya maamuzi. Maamuzi ni ya muhimu. Bwana asifiwe sana.
Ingine ambayo inatusaidia katika maamuzi mazuri. So hiyo nimesema kwamba hali ya kuona mbele. Ya kwanza niseme ya kwamba to be brief. Ya pili nimesema ya kwamba see ahead. Na ya tatu ni historia. Historia. History, mahali jambo limetoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nikisema history inamaanisha nini? Inapofika, nitumie mfano ambao utakuwa ni rahisi kuelewa. Ni huyu kijana anataka kuoa, huyu msichana anataka kuolewa. Na nikasema ya kwamba kwa sababu hili ni jambo ambalo linahusiana na maisha ya mtu, sio jambo la siku mbili tatu. Inapoitwa ndoa, ninaamini ya kwamba inahusiana na maisha mpaka mwisho wa maisha. So sio jambo la kuchukuliwa hivi hivi. So anaingia kwenye ndoa kwa usalama wake. Kabla hajafanya maamuzi mazuri, ni vizuri ajue ka historia. Amen. Ajue ka historia ka huyu msichana, ajue ka historia ka huyu kijana, wale watu wanaomfahamu hapo nyuma. Kwa hivyo haitakuwa kwamba watu wamekutana tu kwa stage na wasemea kwamba tunaoana leo na wabebe na waende kwa nyumba na waanze kuishi. Hapana, ninaamini ya kwamba hili jambo kwa sababu ni jambo ambalo linahusiana na maisha ya mtu. Hawa watu wataketi wawili, wapeane muda ili mimi niweze kukuelewa, labda kuna mambo nitajua ya kwenu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ili sasa nikichajwa kwamba kuna kasoro kasoro uko nazo huko, basi mimi ndio nitaamua sitawezana na hizo kasoro, au hata kama una hizi kasoro mimi nitakubeba hivyo hivyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Historia ukijua inasaidia, hasa katika jambo ambalo liko na uzito. Ndio nimesema, nimetumia mfano wa ndoa. Watu wanaingia kwenye ndoa, ni vizuri mtu aweze kuwa na kahistoria ka huko nyuma. Vijana tuko pamoja? Haleluya. So hii sio jambo la kukutana stage au sokoni tu, au nimekuja kwa duka yako na nimekuja kununua kwa hii duka ya huyu msichana, tumeongea dakika mbili. Bwana asifiwe sana. Na wasichana wengine wanatumiwa vibaya, yani hata wameongea tu kwa mtandao. Unajua saa zingine unashangaa, unashindwa. Na mtu anafanya maamuzi na unaanza kuchukua virago unaenda. Si kuna watu wanafanya hivyo. Unachukua virago na anaenda na kuta kwamba anaenda kukaa labda kwa mwanaume. Mara nyingi utakuta kwamba hili jambo vile linaenda linafika kumalizia, halimalizii vizuri. So it is good for making a decision. Jua ka kitu hapo nyuma. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na ukiangalia Solomon, kuna ushauri anapewa na babake, maana babake ako na experience fulani na hii kazi ya uongozi. So kuna ushauri anampatia huu kijana ambaye ni Solomon. Na tunaona Solomon was advised by his father to get rid of Joab because Joab disobeyed David several times. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome tu mahali tulikuwa tukisoma hiyo First Kings chapter 2 verses 5 and verses number 6. Inasema hivi: na zaidi ya hayo umejua alivyonitenda Yoabu. Yoabu alikuwa ni mmoja waliofanya kazi kwa karibu sana na David katika uongozi wake, waliofanya karibu sana na yeye. Na zaidi ya hayo umejua alivyonitenda Joabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushika ahera kwa amani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea juu ya kahistoria. So kuna kahistoria Solomoni anapewa kuhusu Joabu. Joabu nimefanya kazi na yeye, lakini nataka nikupe tahadhari. Bwana asifiwe sana. Ili unapoamua kufanya kazi na yeye uelewe unafanya kazi na mtu wa aina gani, ya kwamba hachai kufanya kitendo hiki na akauza mwenzake, akauza wenzake, wakauawa, na walikuwa ni majemedari katika jeshi langu. Kwa hivyo ni vizuri uelewe kwamba unadilo na mtu yupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo ninasema ya historia. So saa zingine utaongea na mtu kuhusu labda huyu kijana, na huyo mama akwambie yenyewe huyu kijana sitataka kusema, unajua watu wanasema hivyo, sitataka kusema sana, lakini ninajua kuna wakati alikuwa na msichana mwingine akaoa, wakakaa, na huyo msichana alipopata mtoto huyu kijana akamwacha. Na pia wakati mwingine, na naomba kile ninakuambia usiambie mtu. Bwana asifiwe sana. Anapewa ka historia ka huyo mvulana. So ni juu ya huyu msichana ajipange. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu achai kushikwa na kesi. Wakati mwingine alikuwa amerepu msichana. Unajua kuna vitu kama hizo, labda kuna kakitu unaambiwa ili ukae ukiwa na tahadhari ya jinsi hiyo. So tunaona Suleiman ili akiamua kufanya kazi na huyu anajua kwamba ninafanya kazi na nani. Bwana asifiwe sana. So inatusaidia katika maamuzi katika jina la Yesu Kristo. And also Solomon advised David to deal with Shimei. Kuna mwingine pia alikuwa anaitwa Shimei. Shimei naye alifanya nini? Wacha tusome mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema hivi, mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasemaje? Inasema hata, unaona vile anasaidiwa, hata angalia yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini na Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu kule nilipokwenda Mahanaimu, lakini akashuka akanilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Na mstari wa 9, basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe mtu wa akili, nawe utajua ikupasavyo kumtendea. So wewe ndio utaamua ikupasavyo kumtendea, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamwona anaingia katika uongozi na kuna mambo ameambiwa, kuna kahistoria anapewa kahu Shimei, na anapewa juu ya Joab, wa kwamba hata unapokuwa na wao uwe na tahadhari. Kwa hivyo unapoamua kama ni kuwapangia kazi, kwenda kazi na jeshi lingine, uelewe ya kwamba hata huyu Shimei achai kuniendea kichini chini na akanichafulia chafua, au anasema ya kwamba akanilaani. Nafikiri ametumia jina akanilaani. Shimei mwana wa Gera Mjameni Mhabiri ndiye aliyenilaani kwa laana. Sijajua, hebu nione kwa kizungu inasemaje mstari huo wa 8. And remember Shimei, son of Gera, the man from Bahurim and Benjamin. He cursed me with a terrible curse as I was fleeing to Mahanaim. When he came down to meet me at the Jordan River, I swore by the Lord that I would not kill him. So kuna kitu alinitendea. So kama alinitendea, ni juu yako ujue vile utatembea na huyu mtu. Praise the name of the Lord. So jioni ya leo ninaongea na mpendwa katika hali ya kufanya maamuzi. Kuna nguvu imefichwa ndani ya maamuzi. Na niseme ya kwamba the decision that Solomon made at the beginning of his reign took him very far. Bwana Yesu asifiwe sana. Maamuzi aliyoyafanya, kwa sababu kuna mambo alielewa na akaanza kufanya maamuzi na mapema, ikamsaidia kukawa na wepesi katika kuongoza kundi alilokuwa naliongoza au watu waliokuwa na waongoza, kulikuwa na wepesi mkubwa. Ukisoma mstari wa 44, nafikiri ndio itakuwa mstari ya mwisho, 44.
Pale mpaka 46. Wacha tuone 44 anasema kwamba tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe, ila Mfalme Suleimani atakuwa amebarikiwa na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nao ufalme ukawa imara mkononi mwa Suleimani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naongea juu ya firm decision. So verse 46 nasema ya kwamba then at the king's command Benaiah son of Jehoiada took Shimei outside and killed him. So the kingdom was now firmly in Solomon's grip. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikasema ya kwamba maamuzi, ukifail kufanya maamuzi vizuri, you will fail to move smoothly. Kuna level hautaweza kufika. Suleimani uongozi wake ulitambulikana mpaka leo kwa sababu kuna maamuzi alifanya mwanzo mwanzo. Alipopata ushauri kupitia historia akaelewa mambo, pia akawa brave. Ni ya kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni mjasiri, na akaelewa kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Adonija na kuna kitu alikuwa amenipangia, hakuwa amenipangia mambo mazuri. So najua kwamba hata nikiwa naye ndani ya uongozi wangu bado atakuwa ni kama mwiba, bado atakuwa ni shida. So kilioko ni ya kwamba I need to eliminate him, na stahili nikaweze kumweka kando na nimuondoe. So ninasema ya kwamba akawa so brave, na nikasema ya kwamba pia kuna uwezo wa kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata uamuzi wa kufanya au kuanzisha project inategemea ule umbali unaona. Pengine unapiga mahesabu ya miaka kama 10 au 15 inakuja. Kwa hiyo maono itakufanya maamuzi mazuri, ujue kwamba ile project inaanzisha. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile tulikuwa kwa ile church, hata kama ilikuwa imeanza kuzeeka, hatukuchukua hatua tuseme ya kwamba tunajenga saizi kama hiyo lakini iwe maridadi zaidi. Lakini kwa sababu tulikuwa na maono ya miaka 10 na kuja au miaka 20, tukajua kwamba hiyo miaka inayokuja idadi ya watu itakuwa imeongezeka. So ni vizuri tufanye maamuzi mazuri because we are seeing ahead. Tunaona mbele, hatuoni tu hapa karibu, tunaona mbele. Ndio maana tunaona ya kwamba wacha tuanze kuinua kitu kikubwa. Amina. Bwana asifiwe sana. Najua saa ingine unaweza uone mtu labda ameinua gorofa anajenga, useme ya kwamba sasa gorofa hapa Taveta ni nani watakaa? Huyo mtu amejua kwamba kuna miaka inakuja. Bwana asifiwe sana. Watu watakuwa hata nyumba hazitoshi. So ni vizuri nianze. So ninaongea juu ya kuona mbele, kuna kusaidia kufanya maamuzi mazuri. Praise the name of the Lord. Na nikasema ya kwamba pia historia inatusaidia kufanya maamuzi. Maana vile nimesema ya kwamba the decision that Solomon made at the beginning of his reign took him very far. Aliweza kwenda umbali kwa sababu kuna maamuzi alifanya. Wale wa kuondoa akawaondoa, wale wa kuweka akawaweka, na akaendelea na uongozi. Na nakuombea Mungu akupatie hekima kila uamuzi unaofanya ukakuzalia matunda. Usifanye maamuzi na ukaamua kufanya jambo likalete majuto katika maisha yako. Wacha kile unachoweka akili yako kufanya na ufanye umefanya maamuzi. Naomba Mungu akutangulie katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie watu wazuri ambao watasaidiana na wewe katika maamuzi unaofanya. Wale watu ambao utaungana na wao mtaweza kuenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninakuombea kwamba usiwe muoga katika kufanya maamuzi. Kuna maamuzi mengine inahitaji ujasiri. Amen.
Maana kuna watu wengine kwa sababu waogaoga, sijui watu watasemaje, jamani watu watanielewaje. Sasa basi unakaa hapo tu. Bwana asifiwe sana. But sometimes we need to be brave. Hallelujah. So ni hekima yako juu ya kwamba hili linahitaji nikafanya maamuzi thabiti. Hallelujah. Watu kama watanielewa, hata kama hawatanielewa, lakini nasikia kwamba I need to make a firm decision. God give you wisdom. Ili lote unaloamua kulifanya, maana kuna maamuzi mengine unafanya. Kuna mtu amejikuta kuna maisha anaishi na amekuwa na hali ambayo haieleweki, na anajua kwamba nilikosea pale mwanzo, kuna maamuzi nilifanya nikajikuta hapa mahali. So ni ombi yangu ya kwamba kile unachoamua kukifanya, Mungu akupatie hekima katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akupatie mwongozo ili umalizie kama Solomon, ya kwamba katika uongozi wake aliweza kwenda mbali na alisikika mbali kwa sababu ya maamuzi aliyoyafanya. Baba wetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako jioni ya leo kwa neema na kibali Mungu wetu umetupatia. Tunaomba hekima na mwongozo wa Roho wako Mtakatifu. Roho wa Bwana ukakamate mawazo yetu. Roho wa Bwana ukamiliki akili zetu, ukamiliki katika hali ya kufanya maamuzi ndani ya mioyo yetu. Tusaidie ili kila uamuzi tunaofanya kaweze kutuzalia matunda. Tusifanye maamuzi ambayo talete majuto katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, tupatie hekima, tupatie ufahamu katika njia zetu. Mungu wetu, tembee pamoja nasi kama vile mtumishi wako Joshua alipofika mahali na akasema ya kwamba imetosha, imetosha, mimi pamoja na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninaomba ya kwamba Bwana papatikane mtu katika nyumba hii. Nasema ya kwamba mimi katika maisha yangu nitamtumikia Bwana kwa nguvu zangu zote, kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote, na katika kila jambo ambalo nimeitanishwa nalo, mimi nitamtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tuinue katika hicho kiwango ambacho Joshua alikuwa nacho cha kuweza kutumikia pamoja na nyumba yake yote katika jina la Yesu Kristo. Tunakuinua Mungu wetu na tunakuheshimu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen.